Kwingineko, mtazamaji, ni kwa wafanyakazi wa serikali wanaodhamiria kuwania nyadhifa za kisiasa kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti wana hadi saa 6 usiku wa leo kujiuzulu.
Mahakama ya rufaa imeweka kando agizo la mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyikazi ikisema sheria inaeleza bayana kuwa wafanyikazi wa umma ni sharti wajiuzulu miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu.
Maafisa wote wa serikali wanaopania kuwania viti kwenye uchaguzi mkuu utakaoandaliwa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu wanastahili kujiuzulu ifikiapo saa 6 usiku. Hayo yanafuatia uamuzi wa mahakama ya rufani kwamba mfanyikazi wa serikali ananuia kuwania kiti cha kisiasa ajiuzulu miezi 6 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Kwenye uamuzi uliotolewa na majaji Daniel Musinga na Jaji Karanja, mahakama ya rufani ilibatilisha uamuzi wa mahakama ya kutatua mizozo ya ajira ikisema mahakama hiyo haina mamlaka ya kutoa uamuzi huo na kwamba ilikuwa imekosea kuamua kwamba wananchi hawakuhusishwa kuratibu kanuni hiyo. Wakati huo huo, alikuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero amepata pigo jingine baada ya mahakama kuu kumwagiza alipe ushuru wa shilingi milioni 427,269,795. Uamuzi huo uliotolewa na Jaji David Majanja umejiri baada ya uhasibu uliofanywa na makamishna kuhusiana na ushuru kuhusu biashara zake.